Bali katika adabu ambayo watu wengi tumeghafilika nayo, adabu ya siku ya Aljumaa. Kuwa siku ya Aljumaa kuna saatul ijaba, la yuwafiquha abdun muslimun. Kuna saatul ijaba siku ya Aljumaa, haiwafiki saa hiyo mja muislamu akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo, illa a'tahu Allahu iyyah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokiomba. Wanachuoni wakhtilafiana kauli nyingi sana, takriban kauli 40 au zaidi ya hizo, kuhusiana ni muda gani ambao mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo basi huitikiwa maombi yake. Kauli ni nyingi, lakini kauli yenye nguvu kwa adilla ni baada ya swala ya asri na kabla ya kuzama jua. Hapo kuna lisaa, kuna saa, kuna muda hapo. Ni baada ya swala ya alasiri, kabla ya kuzama jua. Hapo ndiyo kuna kauli yenye nguvu, kwa sababu ndiyo kauli zina dalili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuhusiana na muda huu, alikuwa anazungumzia siku ya Aljumaa, fadhakara fihi sa'atan. Mtume alayhi salatu wassalam akataja ndani ya siku ya Aljumaa kuna muda la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'a illa a'tahu iyyah. Mtume alayhi salatu wassalam asema siku ya Aljumaa kuna muda ambao hata uwafiki muda huo mja muislamu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo chochote akitakacho, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Tuna shida ngapi za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ngapi? Ni wangapi wanajua muda huu? Ni wangapi wakakaa akaona hii ni baada ya asri na kabla ya magharibi, akajilazimisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo, kwa haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa na yakini kuwa atajibiwa kwa mujibu wa maneno haya? Ni wangapi wanafanya hivyo?